Emmanuela Kaganda Mtatifikolo, swali la nyongeza.
Asante, asante Naibu Spika kwa ridhaa yako. Ninaomba kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuzungumza kwenye bunge hili tukufu, nitumie fursa hii kumshukuru mwenyekiti wangu wa chama na viongozi wangu kwa ridhaa ambayo wamenipa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo lile la Isimani. Lakini pili, niwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Isimani ambao wamenipa kura za kishindo, wamenipa imani kubwa kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Ninawashukuru sana wapiga kura wa jimbo la Isimani, na mimi ninawaahidi kwamba nitakwenda kuhakikisha kwamba ajenda zao za maendeleo ninazisukuma ipasavyo kwenye bunge hili la Jamhuri ya Muungano. Lakini tatu, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa jinsi ambavyo mlinisapoti, kwa kunitia moyo, lakini kwa hali na mali. Lakini kipekee niwashukuru sana wabunge wanawake wakiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, ambaye aliweka kambi kabisa jimboni kuhakikisha kwamba ninapata joto la kutosha na ninapata kura nyingi za kutosha na Chama cha Mapinduzi kinapata kura za kutosha. Nashukuru sana. Lakini kuna wabunge ambao wanawake pia waliweka kambi pale kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo. Nawashukuruni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya shukrani hizo, ninaomba sasa niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru sana mtangulizi wangu hayati William Vangimembe Lukuvi. Ninawashukuru kwa sababu kazi kubwa imefanyika kwenye eneo hili au kwenye sekta hii ya umeme. Kwenye jimbo langu la Isimani vijiji 60 vyote vimeshapata umeme kwenye jimbo la Isimani. Lakini kwenye jimbo la Isimani vitongoji 236 kati ya vitongoji 290 vimeshapata umeme. Sasa swali langu ni kwamba je, ni lini serikali itakamilisha kuleta umeme kwenye vitongoji 54 ambavyo vimebaki?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Emmanuela kwa kushinda kwa kishindo na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Emmanuela ameapishwa Ijumaa, lakini ofisini kwetu alikuja Jumamosi na Ijumaa hiyo hiyo alirudi jimboni kwake na Waziri Mkuu kwa ajili ya kuwashukuru wananchi. Hiyo inaonyesha namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimechagua mbunge ambaye anakuja kuchapa kazi na sio kujifunza kazi. Mheshimiwa Emmanuela, sisi serikali na Chama cha Mapinduzi tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha kila kitongoji kinapata umeme mpaka 2030. Na kwa jimbo la Isimani peke yake katika vitongoji 54 vilivyobaki, sasa hivi tumeshapeleka fedha na wakandarasi kwenye vitongoji 25. Maana yake ni kwamba vitabaki vitongoji 29. Jimbo lako la Isimani ni miongoni mwa majimbo ambayo kabla ya mwaka wa fedha unaokuja tunatarajia kwamba tutakuwa tumefuta vitongoji vyote na sasa tutakwenda kuzungumza habari ya kupeleka umeme kwenye kaya na sio kitongoji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Mheshimiwa Mohamed Utaly, swali.